Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mamia ya waombolezaji wakiwemo wanasiasa pamoja na viongozi serikalini walijumuika na familia aliyekuwa rais wa pili wa taifa la Kenya Mzee Daniel Moi katika eneo la Kabarak, kaunti ya Nakuru, katika kumpa buriani ya mwisho mjukuu wake ambaye aliyefariki baada ya kuugua saratani ya ubongo. Kiprono Ruto Moi ambaye ni mtoto wa mwisho wa mbunge wa Rongai kaunti ya Nakuru Raymond Moi alifariki tarehe 13 mwezi wa Julai katika hospitali ya Millwall nchini Afrika ya Kusini alikokuwa amepelekwa kupokea matibabu. Katika ibada iliyofanyika kwenye uwanja wa chuo kikuu cha Kabarak, Rais mstaafu Moi alimsifu mwenda zake kuwa mtoto mcha Mungu aliyependa kueneza Injili. Vilevile Mzee Moi amewashawishi vijana kumjua Mungu wakati wangali wako wachanga ama wadogo. Viongozi wengine vilevile ambao waliwasilisha rambirambi zao, huku Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake iliyosomwa na Seneta Gideon Moi akimpa sifa kede kede mwenda zake kuwa kijana shupavu na aliyekuwa na busara. Miongoni mwa viongozi waliofika ni pamoja na Gavana Kinuthia Mbugua na mwenzake wa Trans Nzoia kumradhi Patrick Khaemba miongoni mwa viongozi wengine.
And what pleases me most is that when he was in South Africa as a patient, he preached to the patients almost every day, every day to get better.
Kiprono was a bright, joyful, and promising young man who would have played a crucial role in the affairs of this country. Already his outstanding performance in his studies and his passion for football are clear indications of his accomplishments in his young life. May God rest his soul in eternal peace.